Na leo mama yetu naye anapata mtihani ule ule wa roho za kutu za baadhi ya Watanzania wenzetu. Haikuanza leo. Leo nimewapa historia hii, mliokuwa wadogo hamjazaliwa mjue hao ndio baadhi ya watu. Abdul ana gari, wanaongopa, ana Bugatti ya dola milioni 40. Kuna gari ya dola milioni 40. Na watu wana comment. Na wakishaona comment zinazowapinga wana block, wanafuta message. Zinaonekana comment safi tu ili ipatikane picha Mama Samia hapendwi. Pendwi. Watalia watu. Baada ya tarehe 29 wanaandika wale. Wanasema oh, tutaandamana. Shekhe, walisema wakati wa Magufuli alitoka mtu. Hii nchi ina dola. Vijana msifadhaishwe wala kuadaishwa wala kuingizwa mkenge. Hatoki mtu tarehe 29 kwenda kuandamana. Hii nchi ina utawala ujue. Yaani siku ya uchaguzi asidanganyike mtu. Walisema wakati wa utawala wa Magufuli wataandamana kutoka hata mmoja nje. Sasa wakati wa uchaguzi mkuu ndio itakuwa kabisa. Naijua mimi yani mimi siko kwenye serikali, siko kwenye dola, lakini najua mifumo ya nchi yetu, mifumo ya dola zinavyofanya kazi. Hawezi kuharibikiwa sababu ya pressure ya mitandaoni ya watu wachache. Haandamani mtu. Hata huyu mmoja hatoki. Wao wako nje kutwa kutukana, kutwa kumdhalilisha. Baadhi ya watu nao wajinga, unatukana mzazi, mama aliyefanya jitihada za kupata hiyo haki, fursa ya kidemokrasia ya kukosoa. Leo mnamtukana. Leo mnamtukana. Ndugu zangu, hii nchi yetu sote, hii nchi yetu sote, ni bora tubaki wachache tutakaosema mema na kumtetea, kwa sababu hawezi kujitetea kila siku Mama Samia au Abdul apita bwana, ile Bugatti sio yangu, hata takiwa aseme. Na hata ingetokea kweli kama anayo dhambi, yaani mnataka baadaye mumcheke mama yake alikuwa rais yule, angalia angalia, anaomba, ndio mnavyotaka eh? Atembelee boda boda eh? Muone baba na boda boda yule mtoto wa rais, ndio sawa hivi. Au atembelee Crown ya milioni 14. Nyie mngekubali? Mama zenu ungekuwa marais, baba zenu ungekuwa marais, mtembelee Crown? Sisemi kwamba watu waibe au wajilimbikizie mali, lakini status, mtoto wa rais yani awe lofa ndo raha. Yani baadhi ya watu wanataka nchi nzima tuwe maskini kama Haji Manara, haiwezekani. Ndio maana wakati mwingine wanaanza kuona wakiambiwa tufanye kazi, wana hasa kimlete hiyo, lakini haiwezekani. Mungu amepanga daraja. Angetaka watu wote Mungu tuwe level moja ya uchumi, angefanya wote tungekuwa sawa. Hata wakati wa Nabiullah Musa, Nabiullah Suleiman, Suleiman alikuwa tajiri mkubwa. Kwa nini hakutaka watu wote wa jamii ile wote wawe sawa? Lakini alitenganisha. Si dhambi mtu kuwa tajiri, kama haibi si dhambi. Hawana ushahidi, wanatoa tu, wanapiga vipicha Bugatti hizo za mheshimiwa za mtoto wa rais, gari hii ya uongo mtupu. Ndugu zangu, hayakuanza leo. Huko nyuma walikuwa wanaposti majengo ya kila aina. Rizwani, maskini ya Mungu, Rizwani ana hela gani?